Vizuri, ikiwa kipindi ni Jifunze Lugha ya Kiarabu kutoka hapa IQRAFM. Ni mimi wako ustadh mwalimu wako Ali Abdul. Naweza kukupata moja kwa moja unaweza kunipata moja kwa moja kutoka katika studio zetu huku IQRAFM. Na leo insha Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Na msikilizaji, leo nitaweza kugusia hadha ama demonstrative pronoun ya hadha na pia ya mbali. So hadha ikiwa ni ya karibu unasema hii, na dhalika ikiwa ni ya mbali. Nitaweza kukufundisha hizo kwa siku ya leo ili uweze kufaidika. Mimi kama kawaida ni kuambie tu, natumai kama uko na pengine kalamu na karatasi uweze kuchukua points important ambayo itaweza kukusaidia wewe katika maisha yako ya kila siku. Na last week tuliweza kugusia baadhi ya vitu ambapo tuliweza kufundishwa na walimu wetu ambao walikuwepo, lakini siwezi nikarudia katika yale yaliyosemwa, ila tu nikukumbushe kwamba ujue siku zote siku zinavyokwenda ndio ambavyo tunazidi kusoma, na umakini wako ndio utaweza kukufanya wewe ukajua kusoma ama ukaweza kupata vitu ambavyo vitaweza kukusaidia wewe kama mwanafunzi, ama mimi pia kama mwanafunzi niweze kujua jinsi gani ya kuweza kuzungumza lugha ya Kiarabu. Sasa msikilizaji, katika demonstrative pronouns tunajua kwa Kiswahili kwamba inaitwa viwakilishi, ambapo viashiria, afwan, viashiria, ambapo tuseme mfano unataka kutaja kitu ama kwa kuashiria, au unasema pengine huyu ni mtoto, ama hiki ni kiti, ama pengine yule ni mwalimu. So katika Kiarabu zinaitwa al-asmaul ishara. Al-asmaul ishara ikiwa ni moja ni ismul ishara. So al-asmaul ishara ni ya kutuonyesha kitu ama ya kutudemonstratea kitu. Tuseme mfano, na ziko mingi, isipokuwa leo nimeamua tu tuweze kugusia hadha ikiwa ndio hii, unataja kitu kikiwa karibu hadha, alafu kikiwa mbali unasema ni dhalika. Lakini hizi ni katika jenda ya kike, ya kiume, ni katika jenda ya kiume unasema kwamba hadha ni hii ama ni huyu, ama dhalika ni yule. So mfano wa kutumia hii hadha, nyumba inaitwa baitun kwa Kiarabu, nyumba inaitwa baitun. So utasema hadha baitun, hadha baitun, hii ni nyumba, hii ni nyumba. Hadha baitun, hii ni nyumba. Msikiti inaitwa masjidun, msikiti inaitwa masjidun. So kwa kuashiria ukisema kama mfano uko karibu na msikiti utasema hadha masjidun, hadha masjidun, hii ni msikiti, hii ni msikiti. Mlango inaitwa babun, mlango inaitwa babun. So kwa kuashiria utasema hadha babun, hadha babun, hii ni mlango, hii ni mlango. So alafu kitabu kinaitwa kitabun, kitabun, lakini ni kitabu cha kuandika, cha kusoma, afwan, ni kitabu cha kusoma, mfano textbook. So utasema hadha kitabun, hadha kitabun, hiki ni kitabu, hiki ni kitabu. Kalamu inaitwa qalamun, kalamu inaitwa qalamun. Kwa kuiashiria utasema hadha qalamun, hadha qalamun, hii ni kalamu, hii ni kalamu. Kisha kifunguo kinaitwa miftahun, miftahun. So utasema hadha miftahun, hiki ni kifunguo. Hadha miftahun, hiki ni kifunguo. Desk inaitwa maktabun, desk inaitwa maktabun. Kwa kuashiria utasema hadha maktabun ama kwa Kiswahili ni dawati. So utasema hadha maktabun, hii ni dawati. Hadha maktabun, hii ni dawati. Kitanda kinaitwa sarirun, kitanda kinaitwa sarirun. Kwa kuashiria utasema hadha sarirun, hadha sarirun, hiki ni kitanda, hiki ni kitanda. Ama kiti kinaitwa kursiyun, kiti kinaitwa kursiyun. Kwa kuashiria tutasema hadha kursiyun, hadha kursiyun, hiki ni kiti. So ndio matumizi ya hadha, ikiwa majina yote hayo nimeyataja yote yako katika jenda ya kiume, yote yako katika jenda ya kiume. Ama pengine pia utataka kumtumia baba, utasema hadha abun, huyo ni baba, ama huyu ni kijana, hadha waladun. Umeona? So unatumia hadha kwa jenda ya kiume, lakini ni kiashiria cha karibu. So pengine nirudie kwa mara ya mwisho, nyumba tumesema, tutasema hii ni nyumba, hadha baitun. Hii ni msikiti, hadha masjidun. Hii ni mlango, hadha babun. Hiki ni kitabu, hadha kitabun. Hii ni kalamu, hadha qalamun. Hiki ni kifunguo, hadha miftahun. Hili ni dawati, hadha maktabun. Hiki ni kitanda, hadha sarirun. Kisha hiki ni kiti, hadha kursiyun. So ndio matumizi ya hadha. Na pengine utataka kuuliza kwa kutumia, pengine kuuliza hiki ni nini ama hii ni nini, tunatumia harfu inaitwa ma, ambapo inaitwa ni ismul istifham ama alharf istifham, herufi ya kujulisha ama ya kuuliza swali. Utatumia ma kisha utaongeza tu hadha. Kwa kuuliza swali utatumia ma kisha utaongeza hadha. So ma ni nini, hadha hii, ma ni nini, hadha hii, hii ni nini. So kwa mfano pengine mtu atakuuliza ataona kuulize pengine ma hadha, na kwa akiashiria nyumba, ma hadha, kwa kujibu tu unajibu direct hadha baitun, hadha baitun. Na pia tuko na another ambayo inatumika kuuliza ambayo inaitwa alharfu alistifham, ya kuweza kuuliza swali inaitwa a, yani alif na hamza na fatha. So utasema tu a, alafu unaongeza hadha, ahadha. So ma ni nini, na pia ahadha, je hii ni, umeona, ahadha baitun, hii ni swali pengine inaenda kukuuliza wewe utumie yes or no, kwa sababu ile ya kwanza ma hadha inaitwa kwa English inaitwa close ended. Close ended ni ile pengine wewe unajibu kulingana na venye iko. So ukiuliza ma hadha, hii ni nini, utajibu direct. So unapeana direct answer, hadha baitun. Lakini ikiwa ahadha baitun inakuwa ni open ended, yani unaweza ukajibu yes or no. So ahadha baitun, ahadha baitun, mtu amekuuliza pengine hii ni nyumba, utamjibu naam hadha baitun, naam hadha baitun, hadha baitun, unajibu na naam. Akikuuliza ahadha utajibu na naam au la. So ni yes or no, naam, yes, la, hapana. So mfano anakuuliza uko na shati, atakuuliza ma hadha, ma hadha, utasema hadha qamisun, hadha qamisun, hii ni shati, hadha qamisun. So pengine atakuuliza ahadha sarirun, akikusudia kiti. Ahadha sarirun, je hii ni kitanda ama hiki ni kitanda? Ahadha sarirun, je hiki ni kitanda? Utasema la, kwa sababu amekusudia kiti, yani ana point kiti, akikuuliza je ni kitanda, utasema la, hapana. Hadha kursiyun, la, hapana. Hadha kursiyun, hapana, hiki Ni kiti. Haya, mfano unaona pengine kuna kalamu ambazo huwa zinafanana kama kifunguu, atafikiria kama ni kifunguu, atakuuliza ahadha miftahun, ahadha miftahun, je, hiki ni kifunguo? Utasema la, hadha qalamun, la hadha qalamun, hapana, hii ni kalamu. Kisha atakuuliza ma hadha, ma hadha, pengine anakuuliza kama ni nyota na anapoint nyota, ma hadha, utasema hadha najmun, hadha najmun, hii ni nyota, kwa sababu najmun kwa Kiarabu ni nyota kwa Kiswahili, so nyota inaitwa najmun. Ma hadha, hii ni nini? Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha baitun, je, hii ni nyumba? Kama ni nyumba unasema naam, hadha baitun, na kama ni msikiti unasema la, hadha masjidun. Mfano atakuuliza ma hadha, akikusudia shati. Ma hadha, utasema hadha qamisun, hadha qamisun, hii ni shati. Ahadha sarirun, akikuuliza hivyo akikusudia kiti. Ahadha sarirun, utasema la, hapana. Hadha kursiyun, hapana. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Then atakuuliza ahadha miftahun, akikusudia kalamu. Miftahun ni kifunguo, lakini anakuuliza kama kalamu ni kifunguo, utamwambia la, hapana. Hadha qalamun, hapana, hii ni kalamu. Ma hadha, akikusudia nyota. Ma hadha, akikusudia nyota, utasema hadha najmun, hadha najmun, hii ni nyota. So matumizi ya ma na a imeweza kuzalika tu katika masomo yetu, lakini sasa unasema a ni kuuliza kama una mfano is kwa English ni is, is this, you see, unaona unasema is this, so utasema ahadha, je hii ni, umeona. Lakini kwa ma ni nini, ma ni nini, yani ni nini, ma hadha ni nini hii, ma hadha ni nini hii, sawa. So na pia katika kuuliza, so unauliza kulingana na vitu ambavyo tuko navyo. Mfano kursiyun kiti, utasema hadha kursiyun, hiki ni kiti. Qamisun ni shati, utasema hadha qamisun, hii ni shati. Najmun ni nyota, utasema hadha najmun, hii ni nyota. So hiyo ndo matumizi ya ma na matumizi ya a, na pia tukichanganya na hadha, alafu tunaweza kujua kuuliza swali au kujibu maswali haya kwa kutumia hadha kitu fulani ama hadha fulani. So msikilizaji, ni wewe tu kuchukua time yako kuweza kupitia pitia, kwa sababu mi kila siku husema, na pia unajua umuhimu wa kusoma ni kwamba utafute mifano mingi, kwa sababu kule kufanya practice, kwa sababu nyumbani pale unatangamana na vitu vingi, au sokoni au pia barabarani. Ni wewe uweze kufanya bidii ukajua baadhi ya vitu, kwa sababu utatumia hizi polepole pole, na pia nao ukifanya practice yako, kwa sababu kila siku tunafanya practice, na mimi pia mwenyewe ni bado ni mwanafunzi na hakuna lilokamilika katika sisi, kwa sababu ikiwa siku zote utasema kwamba ati fulani ati I'm perfect, ama mfano unatafuta elimu upate majina, ama ukisimama mbele ya watu unajisifia, elimu yako inakuwa haina kitu. Lakini ikiwa siku zote unajiweka chini, unamwomba Mwenyezi Mungu aweze kukufungulia maarifa, aweze kukufungulia ufahamu wako, pia inakuwa ni vizuri, kwa sababu siku zote ikiwa mimi pengine nitasema pengine nasikika, ama pengine nikisimama mbele za watu wananiangalia, asema mimi nishapita, yani nishafika, yani sihitaji kitu chochote, waona. Lakini ikiwa siku zote utakuwa mnyenyekevu na useme kwamba mimi kabisa sijui, lakini nitajibidiisha nisome kadri ya uwezo wangu, utaweza kupata maarifa, na siku zote elimu huwa haishi. So ndo matumizi ya hadha, a na ma. Tukiingia katika sehemu nyingine ambayo nimesema ni dhalika. Tukiingia katika sehemu nyingine ni Dhalika, ama kabla tujafika dhalika, tuangalie pia, kwa sababu tumetumia kitu kisichokuwa na uhai ama vitu visivyokuwa na uhai. So pengine mtu msikilizaji utajiuliza, lakini nikitaka kusema pengine nikitaka kusema huyu ni nani, unaona, utasema, utatumia harf man, man yani nani, man nani, man hadha, huyu ni nani. Daktari wa kiume anaitwa tabibun, so utasema hadha tabibun, hadha tabibun. Mtoto wa kiume anaitwa waladun, waladun, mtoto wa kiume anaitwa waladun. So mfano utauliza man hadha, huyu ni nani, huyu ni nani? Utajibu hadha waladun, huyu ni mtoto, yani wa kiume. Kisha utauliza man hadha, mwanafunzi, utasema hadha talibun, hadha talibun, man hadha, hadha talibun. Kisha mwanaume anaitwa rajulun, mwanaume anaitwa rajulun, na mtoto yani mwanaume aliyekomaa rajulun, alafu tuko na mtoto ambaye ni waladun wa kiume. So mtu atakuuliza ahadha waladun, kwa sababu tuko na watu ambao Mwenyezi Mungu ametumba tofauti. Pengine utapata kuna mtu ambaye nature yake ako na baby face na ni mtu mzima, lakini ako na baby face. So mtu na pia pengine mashallah amejaliwa ufupi kama mimi, alafu kapata ako na sura ndogo. So unajua akitofautishwa na watoto si ashakum si matusi, lakini but kuna wale ambao ni nature yao na wale wengine wako proud wanasema wewe unakaa mtoto, unaona. So mtu atachanganyikiwa, pengine aulize hadha waladun, je, huyu ni mtoto? Kwa sababu hafahamu, unaona, yani hajamjua, yani kwa sababu pengine ya nature yake. Utamjibu useme la, hapana, hadha rajulun, hadha rajulun, hadha rajulun, la, hapana, hadha rajulun, huyu ni mwanaume. Kisha msikiti kama tulivyosema inaitwa masjid, inaitwa masjid. So utaulizwa ma hadha, mtu atakuuliza hii kwa sababu kuna temple, unaona hapo saa zingine temple huwa zinafanana na msikiti. So atakuuliza ma hadha, utasema hadha masjidun. Kisha tuko na tajirun, ambaye tajirun ni mfanyibiashara, tajirun ni mfanyibiashara wa kiume. Tutasema man hadha, huyu ni nani? Utasema hadha tajirun, huyu ni mfanyibiashara mwanaume, huyu ni mfanyibiashara mwanaume. Kisha mbwa anaitwa kalbun, mbwa anaitwa kalbun. So utasema ahadha kalbun, ahadha kalbun, je, huyu ni mbwa? Utasema naam, yes, hadha kalbun, huyu ni mbwa. So msikilizaji, hiyo ndo matumizi. Tuseme mfano nataka kusema man, man ni mtu, lakini si man ati ni mtu, ati useme man, man ni mtu. Unajua saa zingine mtu akisoma aanze kuangalia man asema oh, hii man imeandikwa katika maandishi ya Kiarabu, lakini ni man man, yani man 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 mwanaume, unaona. Sasa man ni nani? Yani huyu ni nani? Man hadha, huyu, hadha, huyu ni nani? So lakini katika kutranslate huwezi ukafanya direct translation, useme man hadha, nani huyu, lakini kuna watu Kiswahili ambacho wanafanya Kiswahili hivyo, lakini unaenda na man hadha, huyu ni nani, ama si nani huyu. Umeona, ni man hadha, huyu ni nani. So kiashiria kitatangulia kisha kitafuatiwa na kile kitu ambacho kilikusudiwa sehemu kama ile. So na mifano tuko na mingi kwa hadha. Mfano paka anaitwa qitun, paka anaitwa qitun, paka anaitwa qitun. Mtu akikuuliza ahadha kalbun, ahadha kalbun, je huyu ni mbwa, huyu ni mbwa? Utasema la, hapana, hadha qitun, huyu ni paka. La, hapana, hadha qitun, huyu ni paka. Punda anaitwa himarun, punda anaitwa himarun. Kwa kumtaja utasemaje? Utasema hadha himarun, hadha himarun. Kisha tuko na farasi anaitwa hisanun, farasi anaitwa hiswanun.
So ahadha himaru, kwa sababu kuna punda anayefanana na pengine mtu anaweza changanyikiwa. Unajua saa zingine unakaa unachanganyikiwa, punda ni punda ma huu ni farasi ama ni punda, kwa sababu majina pia kuna watu ambao majina yanawachanganya sawa na watu ambao wako na inaitwaje ile ya color blind. Wengine pia wanaweza kuwa na nature blind, so anaweza kuwa akimwangalia punda anafikiria pengine ni farasi. So atakuuliza hadha himarun, je huyu ni punda? Kwa sababu ni farasi utasema la, hapana, hadha hiswanun, hapana, hadha hiswanun. Wama hadha, na hii ni nini? Kwa sababu kwa Kiarabu ma wanatumia kwa mnyama, so man ni mwenye ako na akili ndo man. So wama hadha, na hii ni nini? Yani kukusudia mnyama. Utasema jamalun, hadha jamalun, huyo ni ngamia. Jamalun ni ngamia. Hadha jamalun, huyo ni ngamia. Na jogoo anaitwa dikun, jogoo anaitwa dikun. So utauliza ma hadha, hii ni nini? Utasema hadha dikun, hii ni jogoo. Kisha mwalimu anaitwa mudarrisun, mwalimu kama yule ambaye anafundisha kule shuleni anaitwa mudarrisun. So utauliza man hadha, man hadha, utajibiwa hadha mudarrisun, hadha mudarrisun. So hiyo ndio matumizi ya man, alafu tunaongeza hadha, alafu pia tuko na ma hadha, kisha tuko na a hadha. So ahadha, ma ahadha, je hii ni. Man hadha, huyu ni nani? Ma hadha, hii ni nini? So ni matumizi matatu tofauti. Kisha ya mwisho katika sehemu kama hiyo ni shati inaitwa kamisun, kisha handkerchief inaitwa mindilun, inaitwa mindilun, mindilun. So mtu akikuuliza mfano ahadha kamisun, je hii ni shati, ambapo anakusudia handkerchief, utasema la, hapana, hadha mindilun, hadha mindilun, hii ni handkerchief. So msikilizaji, hiyo ndio sehemu ambayo tumeweza kuangalia ya hadha. So tumetumia katika sehemu tatu kuuliza vitu mara tatu. Tuko na ahadha, je hii ni, alafu kisha tuko na ma hadha, hii ni nini, na kisha tuko na man hadha, huyu ni nani. Katika kuangalia hizo sehemu tatu unajibu kulingana na vitu ambavyo tumesema. Ma na man zinatofautishwa, isipokuwa ma inatumika kwa viumbe visivyokuwa na akili, yani kwa English hao wataita living and non-living, lakini kwa Kiarabu wanasema aql, wenye akili, na ghairu aqli, na wenye na wasiokuwa na akili, yani venye uhai na visivyokuwa na uhai. Lakini hapa sasa man inatumika sana kwa mwanadamu. Man kwa Waarabu wanatumia sana kwa mwanadamu, na ma inajumuisha wanyama pamoja na visivyokuwa na uhai. So pengine wacha nichukue mapumziko mafupi, alafu kisha inshallah baadaye tukirudi tuweze kuendelea katika sehemu iliyobakia. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tena karibu katika mara ya pili ama kwa mara ya pili, ambapo katika awamu ya kwanza tumeweza kuangalia matumizi ya hadha. So sasa wacha tusonge mbele, ambapo hii sitagusia sana, lakini ni kukufahamisha tu msikilizaji kwamba unatupata moja kwa moja huku kutoka IQRAFM 95.0 FM. So wewe pengine katika sehemu ya kwanza tulioangalia umeweza kujifundisha nini ama umeweza kufahamu nini? Ni swali ambalo nakuachia kwa siku kama hii ya leo, ikiwa katika hiyo sehemu ya kwanza, na pengine saa itakapotimia saa 5 kasorobo, yani 10:45 inshallah, simu zetu zitaweza kuwa on, kama ikiwa pengine una any question ama pengine uko na any comment, weza ku feel free kuweza kutupigia moja kwa moja. Tukiingia katika sehemu ya pili ambapo ni dhalika. Dhalika, so dhalika ni ile, yani ile, yani ikiwa a distance, ikiwa mbali. So dhalika ni distant objects. So kwa kutumia tu bado tutatumia kama huruf kama pengine ma dhalika, Ile ni nini? Ma dhalika, ile ni nini? So pengine utasema dhalika najmun, dhalika najmun, ile ni nyota. Dhalika najmun, ile ni nyota. So katika kufanya comparison between object iliyokuwa karibu na iliyokuwa mbali. So iliyokuwa karibu tulisema tunatumia demonstrative pronoun hadha, na ya mbali tusema dhalika. So katika kufanya comparison, yani ama kufanya hii ni kitu fulani na ile ni kitu fulani, utasema hadha masjidun, for example, hadha masjidun, hii ni msikiti. Wadhalika baitun, na ile ni nyumba. Hadha masjidun, hii ni msikiti. Wadhalika baitun, na ile ni nini? Na ile ni nyumba. So hiswanun kama tulivyosema ni farasi. Hiswanun tulisema ni farasi. So na punda anaitwa himarun, punda anaitwa himarun. So utasema hadha hiswanun, hii ni farasi. Wadhalika himarun, na ile ni punda. Lakini katika Swahili sanifu wanasema huyu ni farasi na yule ni punda. So hadha hiswanun, huyu ni farasi. Wadhalika himarun, na yule ni punda. Kwa kutumia a kwa dhalika, yani adhalika, je hii. Sasa tuliangalia huko kwa mara ya kwanza tukisema ahadha inamaanisha je hii ni, lakini kwa dhalika utatumia bado a, adhalika, je yule, ama je adhalika, je ile. So adhalika kalbun, je yule ni mbwa. Adhalika kalbun, je yule ni mbwa, pengine ikiwa inakusudiwa paka. Akiwa anaangalia kwa mbali pengine haoni vizuri kama ni paka ama mbwa, atakuuliza adhalika, ama wewe mfano huoni vizuri, yani yuko distance, huwezi ukatofautisha kwa sababu kiumbe akiwa mbali unamuona ni mdogo, so utafikiria kama ni pengine ni paka ama pengine ni mbwa, umeghafilika. Utauliza adhalika kalbun, je yule ni mbwa? Mwenye macho atakwambia la, hapana, dhalika qitun, la hapana, yule ni paka. La hapana, dhalika qitun, yule ni paka. Kisha kitanda kikiwa mbali kuulizwe ma dhalika, ma dhalika, utajibu dhalika sarirun, dhalika sarirun, dhalika sarirun, kile ni kitanda. Ma dhalika, ile ni nini? Dhalika sarirun, kile ni kitanda. Kwa kutumia wa, unajua wa yani ni and kwa Kiarabu, and ama kwa Kiswahili ni na, mimi na wewe, ana wa anta. Umeona, ana wa anta, mimi na wewe. So wa pale inakuwa ni conjunction ya kushikanisha two words. So itashikanisha word ya kwanza, a sentence to a sentence or a word to a word. Utasema man hadha, man hadha, huyu ni nani, wa man dhalika, na yule ni nani. So unaangalia relationship between the two, saa ya karibu na mbali. Utasema, uweze ukasema man hadha, man dhalika, man hadha, man dhalika, huyu nani, yule nani. Lakini utaka wa, huyu ni nani na yule ni nani. Man hadha, huyu ni nani, wa man dhalika, na yule ni nani. So utasema hadha mudarrisun, kama ni mwalimu pengine utasema pengine hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Wadhalika imamun, na yule ni imam. Wadhalika imamun, na yule ni imam. So kwa kuuliza ma dhalika, mfano jiwe likiwa mbali, jiwe linaitwa hajarun, jiwe linaitwa hajarun. Mfano mtu amekuuliza ma dhalika, ma dhalika, lile ni nini? Utasema dhalika hajarun, lile ni jiwe. Dhalika hajarun, lile ni jiwe. Kisha tuko na hadha sukarun, sukari inaitwa sukarun kwa Kiarabu, sukari kama tu Kiswahili, lakini sukarun, sukarun, sukari. Na maziwa inaitwa labanun, maziwa inaitwa labanun. So kwa Kwa kutumia conjunction tutasema hadha sukarun, hii ni sukari, wadhalika, na ile labanu ni maziwa, dhalika na ile ni maziwa. So hadha sukarun, hii ni sukari, wadhalika labanun, na ile ni maziwa. So ndo matumizi ya hadha. So hadha tujue kwamba ni ya mbali, kiashiria cha mbali. Kisha tuko na dhalika ikiwa ni ya mbali, na tuko na hadha ni ya karibu. Hadha ni ya karibu, kisha dhalika ni ya mbali. So far so good. Pengine mtu utataka kuzungumza na mtu useme kwamba, usiseme kwamba nitakuwa natumia vitu gani, pengine bro mi sijui kusema hadha kwa Kiarabu. Pengine unajua saa zingine unafanya practice, practice, unajaribu tu, kwa sababu kila leo tunajaribu, sababu nimeshakwambia kwa hapo mwanzoni kwamba usingoje kwamba mtu akuja kufikishie ujumbe ama usingoje mtu akuja aanze kukuzungumzisha ndio upanic, lakini ni wewe mwenyewe unajaribu tu. Na nimekuambia, na mimi husema kwamba kuna njia mingi sana ya kuweza kujifundisha, aidha ukatafuta mwalimu, na pia kuna shule mingi ambazo zimeweza kujitolelea katika kufundisha lugha ya Kiarabu, kama vile Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies ni shule ambayo imejitolelea katika kufundisha lugha ya Kiarabu, ama International Jamia of Languages and Professional Studies inaweza kukutolea mafundisho ya lugha ya Kiarabu na pia lugha zingine. So ama pia kuna madrasa, mtoto unaweza kumpeleka akasoma, kwa sababu you are not limited to choice. So kwa sababu wewe mwenyewe unajichagulia, unajiamulia, unaangalia wapi kuna kufaa. Lakini inakuwa vizuri kama ukimpeleka mtoto wako sehemu ambayo unajua kwamba una uhakika kwamba leo nikipeleka mtoto wangu hapa hakuna kitu ambacho nitaweza kukosa katika maisha yangu. Unajua tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwapo mtu atafariki ama mwanadamu anapokufa, ukatika matendo yake yote, ukatika matendo yake yote isipokuwa vitu vitatu tu humbakia huyu mwanadamu. Pengine tunawaona watu ambao wamefariki, wameweza kuiaga dunia. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie miongoni mwao ambao ni Waislamu. Waislamu Allah samehe makosa yao, ajalie kaburi yao iwe ni bustani miongoni mwa bustani wa pepo, na wafanyie wepesi katika hisabu zao, kwa sababu tunajua na sisi wengine tuliobakia, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuongoza katika toa yake na atuongoze katika kusimamia imani na tufe isipokuwa sisi tu ni Waislamu. Wanapokufa au mwanadamu anapokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inqata amaluhu illa min thalatha, katika matendo yake yote isipokuwa mambo matatu. Na moja katika hayo mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqatul jariya. Sadaqatul jariya ni sadaka yenye kuendelea, na sadaqatul jariya ni pengine ametengeneza kitu kama kuchimba kisima, amepanda mti, ama kufundisha mtu pia, ama ukanunua kitabu, ama ukampeleka mtoto akaenda akasoma madrasa. Hiyo inaitwa sadaqatul jariya, kwa sababu huyu mtoto the more atakuwa, the moment ataenda kumfundisha mtu elimu kama ile, inakuwa elimu ile inazungushwa kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine. Wewe umesoma pengine lugha Kiislamu ama ukasoma lugha ya Kiarabu, ambapo inakusudiwa kusoma Kiarabu kwa sababu ya kuisoma dini ama kusoma Qur'an, ukaenda ukamfundisha mtu. So jua kwamba ile sadaka yako ukimfundisha mtu alif inakuwa ni sadaka yako, na kila harufu katika Kiarabu ama katika Qur'an ni thawabu 10. So unafaa kufanya bidii uweze kusoma. Na ya pili ambayo hubakia mwanadamu, ya pili ambayo humbakia mwanadamu ni au waladun salih yad'u lah, ni mtoto mwema ambaye anamwombea mzazi wake dua. Na mzazi katika Uislamu, katika kufahamu kwangu, mzazi si lazima awe ni baba aliyekuzaa au ni yeye pia ataingia, au mama aliyekuzaa pia ataingia, lakini mzazi aliyokusudiwa kama kule kuomba dua, Rabbi ghfirli waliwalidayya, Mola, ya Rabbi nakuomba nisamehe pamoja na wazazi wangu, warhamhuma kama rabbayani saghira, na uwarhamu wao kama walivyonilea nikiwa mdogo. So pale yeyote aliyejitolelea majukumu ya kumlea mtoto Akampeleka madrasa, akampeleka akamsomesha dini. Yule mtoto ambapo atakuwa akisema rabbi ghfirli waliwalidayya, thawabu itakuwa inamwendea nani? Mzazi mlezi na mzazi wa kumzaa. So itakuwa ni wewe, inakuwa ni bonus. Ndio maana unapata watu wengi, unashangaa mbona mtu anakimbia sana kusomesha watoto wa jirani, unasema huyu jamaa anapenda show off. Hapana, anajua ni kwa nini, na huwezi ukafanya hivyo isipokuwa umesoma dini. Lakini si dini si kusoma sana, umesoma at least kidogo. Mtume, yani Uislamu unakutaka ukuwe mtu aina gani? Yani ukishika tu hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaweza kukutosheleza wewe. Kisha ya tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema au ilmun yuntafau bih, au elimu ambayo itamfaidisha huyu mtu baada ya kuwa ameiondoka dunia. Na ndio hiyo elimu ambayo itakayokusaidia kwanza ni elimu ya akhira. Hakukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusoma elimu yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema tutembee katika ardhi tuone kaifa bada al-khalq, vipi uumbaji wa Mungu ulivyoanza. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema tutembee katika ardhi tuone jinsi gani ambavyo ulimwengu ulianza, ni kule wewe usome, usijilimit. Pengine useme nikimpeleka mtoto wangu akasoma sijui kitu fulani atapotea. Hapana. Lakini ikiwa ni elimu ambayo unajua itampoteza mtoto wako, huwezi ukamsomesha, epuka. Lakini ikiwa pengine unampeleka asome kitu kama maybe geography, unajua kama inaweza ikamsaidia mambo na navigation, mtoto wako ukampeleka akasoma, ni sawa. Lakini muhimu zaidi ambapo Waislamu wengi tunafaa kushika sahihi ni wewe uweze kumsomesha mtoto wako. Nakumbuka kisa kimoja nimetolewa na moja katika marafiki zangu hapa, hata pia kuna shekhe aliitaja akisema kwamba kuna mtoto fulani wa Kiislamu, sitaki kutaja kabila, lakini ni Muislamu. Wazazi wake walikwenda mbio sana kumsomesha huyu mtoto akuwe doctor, yani akuwe na doctorate na nini na masters. Siku moja huyu mtoto katika masomo yake ameweza kumaliza, amegraduate vizuri mashallah, lakini kikubwa ambapo alikosa ni kuweza kusoma. Hakuwahi soma dini kabisa huyu mtoto. Wazazi wake wote wawili ni Waislamu kabisa kuzaliwa, si ati Waislamu kusilimu. Alipomaliza mtoto kugraduate, mara akaanza kupata nini? Kupata kazi. Alipopata kazi, ugonjwa ukaanza kumlemea. Ikabidi sasa huyu mtoto kwa sababu ugonjwa umemlemea, ameenda wapi? ICU. Alipokwenda ICU, anajua kwamba mimi mwisho wangu umefika. Mara akawaita wazazi wake akasema, mimi nataka wazazi wangu wawili waje hapa katika kitanda changu. Akawaambia wakuje na certificate zake zote hizo ni amegraduate nazo. Walipoleta, huyu mtoto akauliza baba yao, akauliza babake, baba, ulikimbia sana katika kunifundisha mimi dini, yani kunifundisha mimi dunia. Ona hii leo sasa mimi sijiwezi, ndio unaenda mbele ya Mola wangu. Nitaenda kukushtaki kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe siku zote umekuwa ukiketi unaning'ang'ania mimi kuisoma hii dini dunia, ambapo leo mimi pamoja na udaktari wangu pamoja na elimu yangu, leo hii ndio hizi makaratasi, angalia venye zinakaa. Ni makaratasi hazina maana, na mimi nimefanya nini? Hakuna. Mtoto akalia sana, akamwambia, na wewe ujue kwamba una majukumu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mimi nitaenda kukushtaki wewe, hukuwahi nisomesha dini, leo hizi karatasi hazinisaidii, nakufa lakini naziacha nyuma, hii ndo naenda kwa Mola wangu. Mwenyezi Mungu aweza akaenda kuniuliza hivyo. Sasa ni ile unapata yaqeen, usingoje ikafika hiyo point ukaanza kulia kwamba mimi nimeweza ku waste time yangu. Fanya bidii sahihi, na hakuna kitu kigumu, hakuna kitu kigumu. So ni wewe, sisi wenyewe tujifanyie bidii. Naona kuna simu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, jina nani ndugu, kutoka wapi?
Huyu ni ule ndugu yangu Ramadhani Mokati huyu wa Embakasi.
Naam, Ramadhan.
Mimi nashukuru sana kukusikia.
Naam.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kila siku naposikia elimu kama hiyo, huwa namtolea Mwenyezi Mungu shukrani kila wakati nikimwambia ya Rabbi na akumbuke hawa ndugu zetu.
Naam. Naam. Naam.
Kuna ndugu zetu hata kujua kusoma dini, vile umesema hiyo kisa cha huyo kijana ambaye aligonjeka.
Naam.
Kwa sababu ya kuwa kweli wazazi wengi wanatamani watoto wao wasome ili wapate digrii kubwa sana, ili wapate kupata kazi nzuri, na kazi ile wanakusudia wapate mapato.
Naam. Kweli.
Lakini mapato sio mabaya, isipokuwa Mtoto akikosa kusoma dini, basi yeye pia katika miongoni ya nidhamu atakosea, kwa sababu atakuwa yeye amuogopi Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye hakuzoea kujua haya za Qurani.
Kweli. Kweli kweli kabisa. Naam.
Kwa hivyo mimi kenye naweza kusema kwamba elimu hii kwa ndugu zetu wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu wetu, hatuzungumzi kule kwingine, lakini tuzingatie sana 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 kama hao ndugu zetu Waislamu.
Naam.
Tunaposoma habari hii sisi tukajua kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa nini tukose kuwasaidia watoto? Na pia kitu kingine kwamba ikiwa umesema kwamba mtoto hata yule hukumzaa unaweza kumsaidia akapata elimu, anapopata elimu ya dunia apate na elimu ya dini.
Kweli. Naam. Akhira.
Kwa hivyo wale ambaye ndugu zetu wanapomuogopa Mwenyezi Mungu, mwenye yote anaojitolea Mwenyezi Mungu hatasahau katika kazi yake aliyoifanya katika dunia. Hata kama kusifika katika dunia akajulikana kwamba fulani alisaidia, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kusahau kwa sababu hapa duniani na akhera vile vile.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo mimi namalizia kusema kwamba mimi nawasihi kila wakati, ijapokuwa sisi hatukuingia katika dini tukiwa watoto, tulisilimu, tukafunzwa kanisa, tukapata kusoma Biblia, tukaijua vizuri zaidi, kwa sababu Biblia ni kitabu ambaye sisi Wakristo unaona walikuwa wanalazimisha mtoto kila Jumapili apatikane wapi?
Sunday school.
Apatikane kanisani. Na ni sisi tulikuwa Waadventista wengine tulikuwa tunaenda kusoma, tukasoma katekisimu tukajua ukweli. Lakini sasa tulipokuja katika Uislamu tumekuja tukiwa hatuna kitu.
Kabisa.
Sisi tumekuja ili tuje kusoma dini.
Kweli.
Hatujapata mtu amejitolea aseme kwamba wacha nijitolee mtu mmoja. Vile unahubiri hivyo, vile unapofundisha hapo, inatakikana mtu mmoja ajitolee aseme kwamba mimi nitafundisha watu wawili. Akifundisha watu wawili ameshafundisha watu wengi, kwa sababu hao walimu wamefundisha, wamewawacha wakiwa walimu, wataenda kufundisha wengine, na yeye Mwenyezi Mungu atamhesabia kwamba wewe ndio ulifanya fulani akawa ustadi mahali fulani. Kwa hivyo tusaidiane katika njia hii. Shukrani sana ndugu yangu.
Shukran, Allah kuhifadhi kujalia kila kheri. Ni ndugu yetu Ustadh Ramadhan anatuambia kwamba anatupatia nasaha kama yeye hutupatia nasaha, anasema tujitahidi katika kuendeleza kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kila la kheri sote. 5 dakika zimesalia ifike saa 5 mwisho wa kipindi. Ni kuambie tu msikilizaji kwamba fanya bidii, fanya bidii, kwa sababu itasikitisha sana ikiwa pengine wewe utaletewa Qur'an unashindwa kusoma, ama utasomewa Suratul Fatiha tu bismillahi inakushinda kusoma, ama pia katika kusema bismillahir rahmanir rahim inakushinda wewe kutranslate kidogo. So wacha nichukue simu ya mwisho ni alafu tuweze kufunga kipindi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum. Hali yako?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Sasa nimekusikia ukisema neno hadha,
Naam. Naam.
na hapa nimeona kaghadha mina darahim. Hii inakuwa vipi alhabib?
Naam.
Na hii kaghadha mina darahim huwa ni vipi? Kaghadha mina darahim au kaghadha mina darahim,
Taghada mina, sipati nini yako vizuri, point yako vizuri, sikupati vizuri.
Kaghadha mina darahim.
Minadarahim
Naam,
hiyo inatumika vipi?
na ndio nimekuuliza habibi, inatumika vipi?
Taghada
Na
minadarahim.
Kaghadha min ad-darahim au kaghadha min ad-darahim.
Hiyo point yako sipati vizuri, lakini inshallah acha nitaiangalia, alafu kisha pengine nitaweza kukujibu kwa njia ya SMS inshallah.
Naam, ama katika vitabu vikubwa vikubwa al-hadith.
Hiyo sina uhakika nayo, lakini inshallah nitakujibu.
Bismillah.
Aya, inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa msikilizaji, tufanye bidii katika kusoma, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia neema, na ipo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutupatia, ataweza kutuuliza kulingana na kila neema ambayo ameweza kutupatia. Ikiwa leo hii unajua kitu, mfundishe na mwenzako, Na mwenzako aweze kujua na yeye pia afundishe mwenzake. Lakini tukisema kwamba ukiweza kushindana na mtu katika elimu hiyo huwezi kuwa unaenda mbele. So msikilizaji, ikiwa ni dakika 2 zimebakia ni mwisho wa kipindi, nitaweza tu kusema kwamba nakuachia neno la mwisho ambapo ni tusifanye bidii na wewe usiweze kufinyia pesa zako ama usiweze kujifinyia katika neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuneemesha. Allah atujalie kila la kheri na insha Allah biidhnillah taala mpaka tutakapoonana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.